Vipi?
Kama kawaida Fresh kabisa.
Shwari? Mapema kabisa kuja kumwangalia mnyama.
As usual, kama kawaida yetu sisi, iwe kwa Mkapa iwe hapa, tunakuja kuisupport timu yetu.
Mwitikio wa mashabiki umekuwa sio mkubwa kama ambavyo ilitarajiwa. Labda leo hii Simba wapo kwenye uwanja wa Chamazi, unadhani mabadiliko ya uwanja yamechochea idadi hii ya mashabiki?
Kwa asilimia kubwa, kwa sababu hata mimi mwenyewe nimekurupushwa saa 7 na rafiki zangu hao nilikuja naye. Ina maana kuna baadhi ya watu wamejua leo kama mechi imehamishwa huku. Kuna wengine wanasema sijui mechi zimesogeza mbele. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanajua mechi saa 1. Mimi mwenyewe nilikuwa najua saa 1. Mechi ya Yanga nilikuwa najua labda saa 10. Kwa ndo maana kuta mambo kama haya, lakini kadri unavyoona hata kule nje kule watu ndio wameanza kuingia sasa, kwa sababu uzuri huu uwanja upo karibu na makazi ya watu. Na sisi kama unavyojua huku Chamazi, Mbagala kote ni kijiji chetu hiki. Kwa hiyo watu hapa watakuja na watajaa vizuri tu. Huu uwanja mdogo sana, sasa hauwezi kutumiza kichwa.
Bwana KMC wanasema kwamba leo wanaanza na nyinyi, wanaanza kuokota zile alama zao tatu.
KMC nawakumbusha kitu kimoja kabla hajaanza kusema maneno. Wakumbuke tangu wanapanda ligi kuu kwanza haje kuifunga Simba. Waliambulia kupata sare moja tu, sare ya 2-2, tena walichomoa wao dakika za jioni. Hiyo ilikuwa bahati mbaya tu. Tangu kipindi tulikuwa tunawafunga. Hamna mechi hata moja ambayo wametufunga. Kwa hiyo ni timu ambayo inaonekana ni timu dhaifu kwetu. Kwa hiyo maneno tu wataongea, watafanyaje kama ya ushabiki, lakini sisi tunampa nyingi tu hapa.
Kumekuwa kuna maneno maneno baada ya Clatous Chama pamoja na Nasoro Kapama kusimamishwa na timu. Imekuwa ni kama mashabiki wengine wanasema kwamba itakuwaje bila Chama?
Unajua hii Simba ni taasisi kubwa. Kwa hiyo ni timu ambayo wamepita wachezaji wengi wakubwa. Alikuwa Emmanuel Okwi hapa. Tulikuwa tunapata sana shida, mara likizo asichelewe kurudi, mara hivi. Lakini mwisho wa siku timu ikaenda ikatulia. Umeona, kwa hiyo Chama ni mchezaji mkubwa, sasa mchezaji wetu tunamkubali, ila kama anafanya fujo anafanyaje, uongozi umefanya maamuzi sahihi, haina shida, ni vizuri. Hii taasisi kubwa, yaani hapa kila mchezaji Afrika anatamani kuja kucheza, wachezaji wapo wengi sana. Kwa hiyo ni swala tu la kawaida.
Chama akiachwa unasemaje?
Sasa kama viongozi wameamua hivyo na wameona ilikuwa sahihi, ni vizuri tu, wala haina shida. Kama viongozi wameona kuna makosa yametokea wakaamua kumwacha, sawa, ni vizuri. Sisi tunapenda timu, hatupendi mchezaji.
Mara
Sisi tunapenda timu yetu Simba. Tunakuja kupata pointi 3, tushinde, tushangilie, turudi nyumbani basi.
Na pia kwa kocha huyu wataibuka kina Chama wengi, maana kocha anachezesha wachezaji ambao nyuma tulikuwa tunaona anashinda benchi tu na kwenye mazoezi wanapata nafasi. Kwa kina Chama wataibuka wengi.
Bwana, watani zenu wamekuwa wakimtamani Chama kwa muda mrefu, na kila linapokaribia dirisha la usajili wamekuwa wakimjumuisha kwenye kikosi chao cha msimu. Huoni kwamba hii inaweza kuwa na nafasi ya wao kumchukua msimu huu?
Ndio amchukue tu, ataweza kuokota mipira, kusaidia tu kugawa maji.
Kwamba hatopata nafasi pale Yanga?
Nafasi atapata nani? Kuna Mkude kutoka kwetu kwa Mbwembwe, lakini unamuona ni mechi chache chache sana anacheza. Kwa ile pia inamharibu mchezaji kisaikolojia. Labda wamemtamanisha labda mshahara, lakini sio namba. Yule ni mshahara tu kwa bwana yeye. Ukija kwetu utapata kiwango hiki cha mshahara. Toka huko njoo huku. Namba hapo atakuwa anaiona labda kwenye simu 0789.
Kwa hiyo bwana, kwamba Chama hata akienda Yanga pale hapati nafasi.
Yaani itakuwa ni mechi moja moja, labda kucheza na timu ndogo, lakini kusema labda timu za kimataifa hawezi kupata namba. Hawezi akapata namba.
Sema Chama ameisha kiasi hicho.
Chama ameisha. Ameisha Chama. Wewe muone Simba hapa. Tunaweza kusema labda anaongwa, lakini uchezaji wake ni sio kama Chama miaka mitatu nyuma. Chama sio kushika mpira mtu anaenda anamnyang'anya kirahisi. Sio Chama huyu. Huyu anaenda kutafuta tu maokoto ya nini ya kustafu.
Bwana.
Yeah.
Kwa sasa hivi Chama yupo kwenye miaka yake ya
kutafuta tu pension za kwenda kufanyia labda kilimo au biashara Zambia huko. Kwao.
Leo hamna KMC ngapi?
Huyu anaweza kuchezea 4-5.
Leo hii.
Hawezi akafunga huyu.
KMC.
Maana mechi ya mwisho tumpiga 3-1, lakini hii hawezi akashinda. Kwa kocha huyu hawezi akashinda.
Mnasema mmejipata.
So yani sisi huyu kocha amekuja kufanya mapinduzi makubwa sana. Makubwa sana kwenye timu ya Simba. Kwa kuwapa nafasi wale wachezaji ambao walikuwa wanaonekana ni wanyonge, hawana viwango. Kumbe tu ni kocha ambao walikuwa wanapita, walikuwa wenyewe kwamba wanakariri kwamba hawa wachezaji 11 walikuwa wanacheza labda na makocha waliopita, ngoja tuende nao hawa hawa. Lakini ile kitu ni mbovu. Lazima wape nafasi wachezaji wengine ambao wapo kwenye benchi la Simba. Kwa kocha huyu tunafika mbali.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.